Bismillahi rahmani rahim. Naam, maudhui ya leo tutamzungumzia Abu Talib, baba yake na Imamu Ali, Ali ambaye ni imamu wa kwanza kwa upande wa Mashia na ni imamu wa nne kwa upande wa madhhabu zingine za Ahlusunna. Tutamzungumzia Abu Talib huyu katika nyanja ya imani na Uislamu, kwa sababu pamekuwa na kauli mbalimbali za maulama mbalimbali wakisema ya kwamba Abu Talib alifariki akiwa ni kafiri, hali ya kuwa kwa mujibu wa hadithi na kwa mujibu wa viashirio vya kidhahiri wala havithibitishi hata kwa 1% kwamba Abu Talib alikuwa ni kafiri. Tukiangalia usimamizi na ushujaa aliokuwa nao Abu Talib kwa mtume kipindi mtume amepata utume, makafiri wa Maka walimjia juu sana mtume kutaka kufelisha harakati ya bwana mtume. Tunaangalia Abu Talib katika miaka hii ambayo alikuwa bado yupo hai, alisimamia ipasavyo kuhakikisha ya kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inayosimamiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inafika na inafikishwa kwa waja wa Mwenyezi Mungu bila wasiwasi, bila matatizo. Kwa hiyo katika kusimamia kwake huko kumnusuru, hii ni dalili mojawapo inayothibitisha, ni dalili ya kimazingira inayothibitisha kwamba Abi Talib alikuwa ni Muislamu. Sema tu kwamba Uislamu wake yeye hakuwa ni mwenye kudhihirisha sana kulingana na mazingira aliyokuwepo wakati ule, yalimfanya ajiweke hivyo ili kuokoa maisha ya bwana mtume na kumfanya mtume aweze kulingania jambo la Mwenyezi Mungu bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Na hata pia maulama kama vile Sheikh Saduq naye pia anathibitisha hile ya kwamba Abi Talib hakuwa kafiri. Anasema i'tiqaduna fi abai nabii annahum muslimun min Adam, kwamba itikadi yetu sisi kwa kuhusu mababa hawa wa nabii wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wote walikuwa ni Waislamu wote, na kwamba Abi Talib alayhi salamu huyu alikuwa pia naye ni Muislamu. Huu ni uthibitisho kutoka kwa msomi mkubwa ambaye anaitwa Sheikh Saduq. Huu ni mwanazuoni mkubwa wa kifiqhi aliyepokea riwaya mbalimbali kutoka kwa vyanzo tofauti tofauti. Kwa hiyo kumnusuru mtume alikokuonesha Abu Talib na ushupavu wake katika kusimamia swala la Uislamu liende mbele, hii ni dalili ya kimazingira ambayo inatupelekea sisi tuamini hilo. Dalili ya pili ni kwamba Mtume Muhammad kipindi Abi Talib alayhi salam amefikisha umri wa kuondoka duniani mwaka wa saba wa Uislamu, tokea Uislamu uliposhuka mwaka wa saba Abu Talib aliweza kuaga dunia. Mtume alikuwa akimrehemu, akimuombea dua na kumtakia rehema kwa Mwenyezi Mungu Abi Talib. Na tunafahamu moja ya kanuni za Kiislamu zinasema ya kwamba mtu anapokufa ni kafiri murtadi, bali ni mushriki, anamshirikisha Mwenyezi Mungu, mtu huyu hapaswi kuombewa rahma kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kwamba mtume ambaye anatufundisha kwamba Abi Talibi anapaswa kuombewa rahma, kama ingekuwa ni haramu, na kwa sababu kumwombea kafiri mushriki kwamba dua ya rehma ni haramu, basi mtume angeweza kutukataza na asingefanya jambo hilo. Kwa hiyo mtume kusimama kidete na kumwombea maghfira na rahma Abi Talib kwa Mwenyezi Mungu ni dalili ya kwamba Abu Talib alifariki akiwa ni Muislamu. Na pia hata Imamu Ali baba yake alikuwa akienda kuhiji hija ya niaba kumhijia baba yake kipindi amefariki. Kwa hiyo haya yote ni dalili inayotuonesha kwamba Abu Talib hakuwa ni kafiri. Abu Talib amekufa akiwa ni Muislamu na amefariki mwaka wa saba baada ya Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.